Hii leo ni Disemba 16. Mwanamichezo, karibu sana popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribisha Kilingeni, sehemu pekee unapata taarifa za kimichezo kwenye kile ambacho unatamani kusikia kupitia Mpenja TV. Karibu sana. Leo nakusogezea miongoni mwa taarifa ambazo zimeshika headline kwenye vichwa vya michezo Tanzania kwa sasa. Tunakumbuka hapo jana mchezo wa kombe la shirikisho Afrika uliomkutanisha Simba dhidi ya Club Sportif Sfaxien kutoka nchini Tunisia ulikuwa na matukio mengi, ukiacha tukio ama matokeo ya dakika 90 ya mchezo kwa Simba kushinda idadi ya goli 2 dhidi ya 1 na kufanikiwa kuchukua alama tatu muhimu za mchezo. Kuna mengi ambayo yaliibuka kwenye mchezo huo ikiwemo vurumai za hapa na pale na baadhi ya mashabiki kung'oa viti uwanjani na kusababisha uharibifu wa vifaa ama miundombinu ya dimba la Benjamin Mkapa. Hilo ni swala ambalo mpaka sasa linazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mapema hii leo Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Prof. Palamagamba Kabudi alitoa taarifa kwamba katibu mkuu wa wizara hiyo Mheshimiwa Gerson Msigwa afanye mahesabu ya hasara zote ambazo zimepatikana kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kisha muhusika wa mchezo Simba Sports Club pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wapelekewe taarifa hiyo na kuhusika kwenye marekebisho ya hasara ambayo imepatikana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hivi sasa tunavyozungumza, taarifa rasmi kutoka Simba Sports Club imetoka na niko hapa kukuelezea ama kukuambia kile ambacho Simba wamekiweka mezani baada ya taarifa ya waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Taarifa ya Simba inazungumza kama ifuatavyo. Klabu ya Simba inapenda kutoa taarifa kwa umma kuwa tarehe 15 Disemba 2024 katika mchezo wake wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia katika uwanja wa Benjamin Mkapa zilizuka ghasia zilizoanzishwa na timu pinzani licha ya kupokelewa na kupewa ushirikiano mkubwa na wa maandalizi wao kwenye kufikia mapokezi na ukarimu wetu. Mara baada ya mchezo kumalizika, wachezaji, benchi la ufundi la Sfaxien pamoja na viongozi wake walivamia uwanja na kuanza kumshambulia mwamuzi, kitendo ambacho kilifanya wahudumu wa mechi yani stewards pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama polisi kusaidiana kuwaokoa waamuzi hao na kuwatoa uwanjani. Klabu yetu haikubaliani na vurugu wala uharibifu wa miundombinu katika michezo, na hivyo tunaomba na kuwakumbusha mashabiki wetu kuendeleza ukomavu wa kimichezo na kutulia pale ambapo timu pinzani zinapoanzisha fujo dhidi yetu. Simba itashirikiana na vyombo vya uchunguzi na mamlaka kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea katika kadhia hii, na tutaendelea kuwa klabu yenye kusimamia misingi, taratibu na sheria zilizowekwa kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania. Simba Sports Club inashiriki mara nyingi katika michuano ya kimataifa na kupelekea kupewa tuzo ya mashabiki bora wa mashindano ya ligi ya Afrika, African Football League mwaka 2023. Aidha, tumepokea maelekezo ya serikali na tunaliandikia shirikisho la soka Afrika yani CAF juu ya kadhia hii kubwa iliyosababishwa na timu ya CS Sfaxien ambayo imekuwa kinara wa matukio yasiyo ya kimichezo, kwani nchini Tunisia viongozi wao walidhalilisha waamuzi na kupelekea kufungiwa maisha kushiriki katika matukio ya mpira wa miguu, kufungiwa mara kadhaa, kucheza bila mashabiki na kutozwa faini. Tukio alilofanya dhidi ya waamuzi na mashabiki wa timu yetu inaonyesha kuwa Sfaxien wamedhamiria kufanya fujo kwenye mpira kuwa sehemu ya utamaduni wao. Kuruhusu Sfaxien kuendelea kufanya matendo ya kihuni katika uwanja wa mpira ni kuhatarisha maisha ya waamuzi, wachezaji na mashabiki. Klabu yetu inalaani vikali utovu uliofanywa na CS Sfaxien. Imetolewa na Zubeda H Sakuru, kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, hii leo Disemba 16, 2024. Hiyo ndio taarifa ambayo Simba Sports Club imetoa jioni ya leo ikiwa ime laani vikali kitendo ambacho kimefanywa na Sfaxien kwenye vurugu alizoleta dhidi ya muamuzi wa mchezo huo pamoja na mashabiki wa Simba ambao pia walionyeshwa kuchukua hatua kwa namna moja au nyingine kujibu mapigo kwenye kile ambacho kilitokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Imewekwa wazi kwamba uongozi wa Simba hauko tayari ama hauungani na fujo hizo, na wanaomba mashabiki wao kuwa wapole pindi ambapo timu yao inapopitia migogoro kama hii. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Hii ni taarifa ambayo imetujia hivi karibuni kukueleza kile ambacho Simba imekiamua kwa sasa. Kubwa ni kuhusu mchezo wa jana Wa kombe la shirikisho Afrika, mwenyeji Simba, mgeni ni Club Sportif Sfaxien kutoka nchini Tunisia 2-1. Kibu Denis akiingia kambani kwa idadi ya magoli yote mawili na Simba kuchukua alama tatu muhimu. Hilo ni kubwa ambalo nimekusogezea hivi sasa. Sina la ziada, niwekee maoni yako chini kwenye comment hapo, tuandikie mtazamo wako ni upo na michezo, na sisi tutakuwa sehemu ya kufikisha taarifa ya kile ambacho wewe unakiweka hapo. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, asante na kwaheri.